Hapa palikuwa pana changamoto kubwa. Nakumbuka nilikuja kwako baada ya baadhi ya viongozi kuleta mashtaka kwamba nikija hapa nagomba, na kweli hapa nimegomba kweli kweli. Katika sehemu ambayo nimegomba ni hapa. Kwa hata aliyosoma taarifa atakuwa labda amesoma taarifa tu, yani kwa roho ikiwa inamfanya hivi, lakini kama nisingegomba inawezekana hapa leo pasingefika hivi. Na naomba tu nikwambie kwamba kamati ya kudumu ya bajeti ya Bunge ilipokuja hapa kuangalia mradi, mkoa wetu wa Manyara ndio mkoa peke yake uliotengeneza shule nzuri ya kisasa nchi nzima, hizi ambazo zimetolewa fedha kutoka kwa Mama Samia. Wamepita kwenye mikoa mbalimbali waliopokea fedha shule yani ukifika unasema hiki ni kitu gani? Wamekuja hapa wametusifia na wamekwenda kutusifia pia bungeni kwamba kazi iliyofanyika hapa ni kubwa sana. Kwa hiyo hiyo unapoona hapa kazi haikuwa ndogo, hapa palikuwa pana mshike mshike kweli kweli. Lakini sasa mishike mishike hii bahati nzuri kwenye mkoa huu itaendelea. Itaendelea kwenye miradi yote mpaka tuhakikishe kwamba tunatoa miradi yenye viwango ambayo inalingana pia na thamani ya fedha. Lakini
Hapa Manyara katika mkoa wetu tunayeyaona sasa ni serikali ya CCM inavyotafsiri kwa vitendo yale yaliyomo ndani ya ilani. Kwa mfano kwenye elimu sasa, kama tulivyoona shule hii nzuri kabisa ya wasichana ya mkoa, tunaona wote na sisi tunaridhika kwamba ilani yetu inatekelezwa na serikali yetu kwa vitendo na ni vitu dhahiri ambavyo havina mashaka yoyote. Kwa hivyo sisi tumefika hapa na maelezo tuliyoyapata na tulichokiona, nichukue nafasi hii niwapongeze, niipongeze serikali ya mkoa ikiongozwa na mkuu wa mkoa wetu Mheshimiwa Queen Sendiga. Huyu ni kiongozi. Maana yake kiongozi huyu, mimi taarifa nilizonazo za hapa za mapema hivi majuzi tu, miezi michache iliyopita, ni kwamba utekelezaji wa mradi huu ulikuwa una dorora dorora, haukuwa unakwenda vizuri, lakini kazi aliyoifanya kiongozi huyu kuweka msukumo, kusimama kidete, haya tunayoyaona ni matokeo ya uongozi wake, moyo wake na commitment yake katika kuhakikisha kwamba serikali ya mkoa anayoiongoza inafanya kile kilichokusudiwa na chama na kile kilichokusudiwa na rais wa nchi. Hongera sana mkuu.
Katika miradi kama hii ilivyowekwa hapa na Dr. Samia Suluhu Hassan, kama wanajamii tumefaidika kwamba hata wanajamii wa karibu pia walipokuwa wafanya kazi za ujenzi, hata wakina mama pia wamefanya shughuli za biashara zao hapa, wamejipatia kipato. Na pia katika kuna miradi ya maji, majirani wote ambao maji yamechimbwa hapa sasa hivi wanachukua maji hapa, kisima kiko hapo karibu, wanapata huduma ya maji kwa hivi sasa.